Neti hamna hapo.
Ni barabara kutoka Morogoro kuelekea kwa Mwalimu Nyerere, na yenyewe inatupa shida.
Wote wewe niache. Utanichanganya.
Baada ya kukatika, udongo wote huu hapa ulitoka ukatengeneza shimo la mita 26.5 na kina cha mita 15. Ndio baadaye sasa kushirikiana na Yati Makeji, TANROADS Yati Makeji wakatupatia makaravati haya mawili ambayo tumezika, ambayo ni urefu wa mita 15. Lakini Mheshimiwa Rais, mvua za jana, haya makaravati maji yaliyopita yalikuwa zaidi ya asilimia 75. Kwa hiyo kidogo yangejaa. Ndio sababu ili eneo hili likaoshwa. Yalikuja muda wa saa 1:30, lakini mpaka saa 2:30 yakawa yametoka, tukarudishia mawe. Baada ya masaa mawili magari yakaendelea kupita kama kawaida. Kitu ambacho tumeamua kukifanya leo asubuhi, sasa tunapanua eneo hili Mheshimiwa Rais, naomba nikuonyeshe. Tunataka tupanue ili liwe mita 20. Tutaweka box culvert za concrete pisi 12 ambazo zitakuwa na upana wa mita 20, kwa sababu hizi za nyuma huku zina mita 3.5, 3.5. Kwa hiyo upana wa mita 7, hata kama yana pressure ikifika hapa kwenye upana wa zaidi ya mita 20 ni lazima maji pressure itapoa. Na malengo yetu ni kwamba hadi inafika saa 12 haya tuwe tumeshayazika na turudishie udongo na turuhusu magari kupita. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais, hapa tuliposimama tutapavunja tena ili tuweke makalvati kama haya tuliyoweka hapa. Malengo yetu kwa muda, tunataka eneo hili ndio liwe kuwasilisha.
Chief Executive, nawe eleza.
Mheshimiwa Rais, maji yaliyokuja tarehe 2
Sana nyuma.
Sasa nifanyeje?
ya mwezi huu yalikuwa ni mengi kuliko yaliyokuwepo huko nyuma. Kwa hiyo yalikuja akaliondoa culvert liko hapa juu kwenye daraja la mita 3, likaliondoa
Endelea kueleza.
Na upana na depth ya mita 9. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ikabidi tuanze kama ilivyosema Mheshimiwa Waziri kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba maji haya hayazuii magari kuvuka kwenda sehemu nyingine, na tulifanya hivyo tukitegemea kwamba maji yakipita kule then huku yanatawanyika yakaondoka. Tukaweka drip.
Shuti kwa popote.
Yuko wapi engineer? Hata sio mfugaji yoyote, au hawataki kuja. Sasa wewe katibu mkuu, hapa kuna mlima mpaka kule kwenye kona, na hapa kuna mlima. Katika mto huu ni mahali gani ambapo ni the shortest distance? Nataka mnisaidie tu maswali yangu.
Ni eneo hili mheshimiwa.
Kwa hiyo hapa panaweza pakawa na shortest distance.
Ndio.
Sasa kama ni shortest distance, palikuwa na ugumu gani kutengeneza diversion ya kutumia grader mkalileta mpaka hapa, mkachonga hapa, mkaweka hii the shortest distance, ambapo pia huku kuna mawe? Engineer nani? Huu mto mliuzungukia pote mkajua which is the shortest distance ambapo ni more stable.
Mheshimiwa, mto tuliuzunguka wote, ila tulitaka kujenga ndani ya hifadhi ya barabara, ndio maana tukajikita zaidi upande wa hifadhi ya barabara, lakini nakubaliana na wewe kwamba hapa, na kwa sababu kuna kingo nzuri za mawe, pangefaa kabisa kujenga daraja.
Sasa mliona ugumu gani tangia siku hizo saba zote? Na wewe ni engineer na masters unayo. Kule ni pagumu, kule kuna mlima na huku kuna mlima. Palikuwa na ugumu gani kukata lile barabara pale, ukaweka greda likaja likagota hapa na hapa likagota, likaenda mpaka pale likapiga kona, patakuwa pameongezeka hii semseko, mkaweka daraja hapa, ikawa ndio diversion yenu na ikawa a permanent one. Hawa wenye mahindi mkawalipa fidia kidogo. Palikuwa na ugonjwa gani?
Hapana ugumu, hapana ugumu, Mheshimiwa Rais.
Sasa kwa nini hamkufanya kabla hamjatengeneza hiyo diversion? Ninyi hamkujua kwamba mnaweza mkapata the shortest place kwa ajili ya kujenga mto, kwa ajili ya kujenga madaraja yenu? Ninyi si mainjinia au hapa hapafai? Kwa sababu mimi nilitegemea kabla hamjafanya chochote mungekuwa mmekuja na kufanya survey, mkaangalia stability ya eneo lenyewe ili tulijue. Jamani, nauliza engineer, ninyi mnijibu tu, mimi sio engineer.
Mheshimiwa Rais, hapa inawezekana kabisa.
Kwani mna muda gani daraja tangu likatike?
Nilikatika tarehe 2, leo ni siku ya 14, 14.
Kwa hiyo inachukua muda gani siku hizi TANROADS na Wizara ya Ujenzi kudecide, badala ya kuhangaikia eneo ambalo lenye spani kubwa? Unless jamani, mainjinia mko hapa eh? Na wewe ni engineer last. Nataka mtusaidie, mnieleze tu mimi layman.
Nadhani ndio waliotoa kwamba kazi na eneo ambalo ni kazi ya barabara. Lakini
Kwani sasa wote hifadhi ya barabara wakati mnatafuta a solution kwa ajili ya watu wanaopata shida, na hata pale kuna mawe.
Mheshimiwa Rais, niombe tu revisit hii ili tufanye maamuzi leo leo, tuangalie sehemu ambayo inaweza ikawa more permanent.
Mmesema daraja lile limekatika tangu lini?
Tangu tarehe 2 mwezi huu wa 3, leo tarehe 16.
Na leo ni tarehe ngapi? Kwa hiyo kuanzia tarehe 10 tarehe 2 mpaka leo tarehe 16, maana yake limechukua siku 14, wiki mbili. Mainjinia wote wa wizara yenu hawajachukua decision. Hapo kuna njia ya kupandia na kule mmeshacheki huo mto. Jamani, mimi niwe najibiwa huko na mainjinia huko chini, mmeshacheki mainjinia hawapo.
Mheshimiwa Rais.
Huko chini zaidi ya mto mmeshacheki.
Kule chini kwa ujumla tu Mheshimiwa Rais ni kwamba hii eneo hatukulitembelea.
Huko kuna nini kule?
Wapi Mheshimiwa Rais?
Huko.
Huu ni mlima na ndio tulikuwa tunachukua kifusi.
Sasa palikuwa na ubaya gani kusukuma huo mlima, yale mabaki yatakayokuwa yamebaki yanakaa hapa, halafu mnatengeneza daraja lenu hata kama ni box culvert?
Hakuna ubaya Mheshimiwa Rais.
Sasa kwa nini hamkufanya? Kwani huko kuna mchanga tu kule haya ardhi.
Ni udongo tu Mheshimiwa Rais.
Kwa nini hamkutumia sasa mkatengeneza diversion the simplest one?
Tuombe msamaha Mheshimiwa Rais, tunaanza kufanyia kazi sasa hivi.
Mimi sijawaambia mfanyie kazi. Inawezekana mawazo yangu ni ya kijinga. Na huu udongo wa hapo
Hiyo ndio eneo ambalo ilikuwa ni barabara tulikuwa tunachukulia kifusi.